Na mtazamaji, Mungu ailaze roho ya mashujaa hao mahali pema palipo wema. Nikiachana na taarifa hiyo, mwenyekiti wa kamati ya kifedha katika baraza la magavana nchini ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa ameendelea kushikilia msimamo kuwa ni sharti serikali ipeane mgao hitajika kwa serikali za ugatuzi ili kuwezesha maendeleo katika kaunti. Nampisha mwanahabari wetu Dan Ndunde na taarifa hiyo.
Akizungumza kwenye hafla ya kuzindua mpango wa kuboresha makazi katika miji ya mabanda, Barasa ametaka maseneta kusimama kidete na kutetea ugatuzi bila kuongozwa na msukumo wa kisiasa.
Na kwa serikali kuu, you must respect the fact that we have counties ambazo zinahitaji pesa. Mwaka huu katika budget, sisi kama magovernors wote we are requesting the national government to release 450 billion Kenya shillings being the equitable share ambayo itasaidia counties zote kufanikisha maendeleo kuanzia next financial year.
Gavana Barasa ametumia fursa hiyo kutangaza kuwa serikali yake iko mbioni kuhakikisha kutakuwa na mbolea pamoja na mbegu ya kutosha katika msimu huu wa upanzi ili kupunguza njaa.
Mwezi huu pia tumeanza kupokea mbolea. Nilisema wazi ya kwamba lazima tufukuze njaa hapa Kakamega, na mbolea ambayo tumeanza kupokea hapa Shirere na Lurambi lazima itumiwe hapa Lurambi. Hatutaki mabrokers wanakuja hapa na lorries kuchukua mbolea yetu. Hapana. Nimeshaambia administrators, make sure fertilizer ambayo tunaleta hapa it must go to our farmers. Tumeelewana vizuri? Hatutaki kuona hiyo mbolea inaenda kwa mabrokers alafu wakulima wetu wanakosa mbolea.
Mpango huu wa kuboresha mazingira wanamoishi watu wa tabaka ya chini utaboreshwa na serikali ya Kakamega ikishirikiana na Benki ya Dunia pamoja na washirika wengine ili kuboresha nyumba, barabara, mabomba ya kupitisha maji taka pamoja na mambo mengine.
Nashukuru sana contractor wetu, na nimesema hii kazi ambayo tunazindua leo lazima usaidie vijana wetu wa hapa Amalemba, kina mama wetu wa hapa Amalemba, vijana wetu, those are the people that you must consider kusaidiana kwa hii kazi ya mikono, kwa sababu our priority ni vijana wetu wa hapa Shirere na haswa Amalemba na Kambi Somali, ili wapate ajira hapa. Kwa upande wa stakabadhi, I also want to appreciate KISIP kwa kufanya juu chini kuhakikisha kwamba before the end of this financial year wale wote ambao wanamiliki ardhi hapa Malemba na kule Kambi Somali watapata stakabadhi zao.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.